Tunataka tuambie hii ina maana gani katika soka la leo?
Yaani hili pembe katika soka la leo inamaanisha kwamba katika wachezaji kuongeza nguvu yani. Maana hili pembe limetengenezwa hali ya kuwa likiwa lina dawa yake ndani yake kwa ajili ya wachezaji kuongeza nguvu yani.
Kwa hiyo unataka tuambie kwamba Kilimanjaro FC ushindi wao ni kwa mbinu za kishirikina.
Yaani ushirikina pamoja na nguvu zao kwa sababu na juhudi yao. Na wenyewe tu wameonyesha juhudi yao, wanacheza kuanzia toka mwanzo tulikuwa tujaanza kutumia pembe. Ili pembe tumetumia siku leo ya fainali. Ila juhudi yao mpaka imewafikisha mpaka leo hii, ikabidi tuongeze na pembe juu yao. Kwa hiyo maana yake ili pembe ni kama ziada tu.
Hebu tuambie ili pembe linamfanyaje mchezaji? Yaani ni dawa gani ambayo iko ndani ya pembe na linamfanyaje mchezaji?
Yaani hili hapo linamsababisha mchezaji anakuwa na strike, anakuwa yani na nguvu miguuni. Yaani nafikia hatua hata kama alikuwa hataki kupiga mpira, inabidi anaupiga kwa kasi. Shuti inakuwa ndogo, mwisho wake inakuwa kali mpaka kipa anaogopa yani. Ndo dawa yake iliyomo humo yani. Angalia hata kimataifa, hata ligi kuu Tanzania, hata wewe mwenyewe unaangalia kwamba bila ushirikina Simba na Yanga lazima na hiyo inakuwepo. Kwa maana yake Tanzania mpira umeanzia juu, ushirikina ukaja mpaka chini. Na sisi ikabidi tutumie hii. Hiyo ni sahihi.
Ufundi ambao mmetengeneza mmelipwa shilingi ngapi?
Hii ufundi tuliotumia tumelipwa shilingi 100,000 tukiwa wawili.
100,000. Mkiwa wawili. Kwa hiyo mnaenda kugawana.
Tunaenda kugawana.
Msingeshinda.
Tusingeshinda inshallah, lakini ndio hivyo hivyo, tulikuwa tuna uhakika.
Mliamini kama mtashinda?
Ndio. Tulikuwa tushauona toka zamani, yani tulikuwa tushaona mwelekeo.
Kwani wewe ni mganga au?
Hapana, mimi ni mganga wa kulisi, sio wa kwamba wa kutengeneza mwenyewe, ila nimelisi. Nilisi kwa babu.
Sawa, mbali na kwenye mambo ya mpira vingine gani ambavyo unafanya?
Unasema?
Mbali na kutengeneza wachezaji wawe vizuri kwenye soka, mambo gani mengine ambayo unatengeneza na uwezo?
Yaani kiuwezo napotengeneza size hapa, nataka sasa itafikia hatua sasa hata kama kwa kiufundi kupitia benchi langu la uganga, inabidi sasa itabidi itafikia hatua wachezaji panapotokea mechi lazima tupite kwa ungo sasa. Sio kwamba kwa miguu.
Tumalizie kwa hapa, yani ukiachia hii ligi ambayo ilikuwa inaendelea, nani katika vilabu vya hapa Tanzania unashabikia klabu gani?
Yanga.
Yanga.
Ndio.
Umeshawahi kutengeneza manjonjo Yanga iweze kushinda?
Ndio.
Labda mchezo gani?
Yaani tukiangalia kwa mfano ule mchezo ambao walifungana, waliwafunga Simba, wewe mwenyewe unakumbuka, acha wa Kigoma. Kwa maana yake ule tulitengeneza na sisi na mimi nikiwemo.
Eh?
Na Kigoma nilienda.
Bwana we.
Nilienda.